Swala la mifumo ni swala muhimu mno, kwa sababu ukizungumzia ukusanyaji mapato kwa mfano, matumizi ya mashine za EFD, matumizi ya mashine za POS, lakini hata kwenye mahospitali yetu matumizi ya mashine za Gotomis. Hii yote ni mifumo ambayo inategemea TEHAMA na imetuwezesha kupunguza kwa kiwango kikubwa sana ufujaji wa mapato. Lakini eneo jingine kwenye TEHAMA ni swala la mawasiliano kwa urahisi wa kuwasiliana kiutendaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza katika kuwezesha mikoa yote iwe imeunganishwa kwa ajili ya kufanya video conferencing. Hii nayo inasaidia sana kupunguza gharama za matumizi ya fedha za serikali. Sisi kama ilivyo mikoa mingine nchini tulipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kwenye kikao alichokiitisha cha wakuu wa mikoa wote. Mimi mwenyewe kwa kuiwakilisha Ruvuma nilihudhuria tarehe 8 mwezi wa pili 2022. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa wazi sana tu kwamba lengo ni kuhakikisha sasa tunatoka kwenye mawasiliano ya matarishi, wanabeba barua, kuja kwenye maendeleo kidogo ya sanduku la posta. Kwa hakika dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya ulimwengu wa kidijitali, mapinduzi ya 4 ya viwanda. Sasa hapa swala la kila mmoja mmoja na eneo kufikiwa kidijitali, kufanya kazi, kuwasiliana sio tu na watu wanaomzunguka, lakini hata eneo lolote jingine duniani. Hakika Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa wa Ruvuma na serikali ya awamu ya sita tunaipongeza sana. Tulipokea maelekezo haya tarehe 8 mwezi wa pili 2022, lakini na sisi tarehe 14 mwezi wa pili tulizindua rasmi zoezi la anwani za makazi pamoja na postcode katika mkoa wa Ruvuma. Makusudio yetu kama mkoa, lengo letu ni kukamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi Aprili 2022. Tunajua malengo ya kitaifa kwa maana ya Mheshimiwa Rais, maelekezo yake ni kwamba tuwe tumeshakamilisha zoezi hili ifikapo tarehe 30 mwezi Mei 2022. Lakini sisi Ruvuma tunaamini, na sasa hivi baada ya kuzindua tarehe 14 Februari, halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma zinaendelea na zoezi hili. Maeneo ambayo tayari yana mitaa, yanaeleweka, yamepimwa, hayo tayari tunajua yana namba za viwanja, yana namba za nyumba na mitaa yake inatambulika. Kazi inayoendelea sasa ni ya uwekaji wa majina ya ile mitaa. Lakini maeneo ambayo hayajapimwa, bado mpango wetu ni ule ule kama mkoa, zoezi hili linaendelea.